Napenda Dodoma lakini usiku it's very cold. I like it that way. Na ni remind wakati niko Russia au Kazakhstan.
Ilikuwa Tajikistan.
Tajikistan.
Yes.
Tajikistan. Na nikafika Tajikistan hapa. Kuna mtu kafika Tajikistan hapa? Pakistan umefika eh? Ah, Pakistani si hapo Islamabad pakitoto kabisa. Azerbaijan umesha kufika?
Tayari sana.
Mtoto mdogo.
Na show kwa Jumamosi kabla hajamreveal artist na Abigail Chams atakuwepo, mtoto mzuri na rekodi yake inaitwa Nyash sasa hivi, lakini kama alivyosema Mnyama kwamba kila kitu kitapigwa live hapa. Abigail pia atapiga nyimbo zake live, lakini who knows, inawezekana kuna kitu anacho cha pamoja ambacho atakiintroduce hiyo, tutaona, si tusubiri na kuweza kushuhudia kwa pamoja. Jumamosi mapema kweli kweli, 1 kamili exact on time, show yetu itakuwa inaanza hapa. Hatuna kiingilio, watu wazuri wanakutana, watu waungwana, tuna enjoy kwa pamoja, vinywaji, chakula, Talatala ndo sehemu yake. Tuna enjoy, tunafurahi kwa pamoja, tuna connect na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa nani ambaye pia atakuwa ni msanii anayetambulishwa siku hiyo ambaye atakuwa anapiga na TID kila Jumaa, Alhamis pamoja na Jumamosi?
Jumamosi.
Yes, now it's time.
Ah, nafikiri watu wameona matangazo, wameona teaser. Ray, Tufungulie bano hili.
Tufunue bana. Ndio tufungue.
Tufungue sisi bano eh. And then unajua tena sometimes in life we have to reconnect so that you can be connected.
Yes. Tukamwongelea kidogo Bushoke.
Bushoke amepata emergency na tunajua emergency yake amepata juzi, alipoteza vifaa vyake, nafikiri atakuwa anavifuatilia huko kwenye vyombo vya usalama, lakini hii haituzuii sisi kusema kwamba Bushoke ametujoin na tuko naye, tutakuwa naye kuanzia Saturday na kuendelea. Lakini pia kama mnavyoona tutakuwa na this Generation Z guy au ma Gen Z noma wewe, huyu farmer huyu jamaa huyu anafanya this place to look like a performing disco place, kwa sababu he can play any song. Wateja saa nyingine wanamtunza pesa mpaka wanaondoka wako broke. Huyu jamaa sio anatumia miti shamba gani huyu mtoto?
Kweli. Energy.
Sio miti.
Gen Z.
Ni Gen Z, ni Gen Z na yeye. Umeona bwana? Kwa hiyo Fama tuko naye na Jumamosi atatufanyia all the best stuff that you never heard before. Kwa sababu bendi yangu naikubali na tunafanya mazoezi almost every week, twice a week, so we can get that level. Mimi nafikiri ni hayo tu. Abigail Chams mtamuuliza maswali mwenyewe. Mimi naogopa kuongea na yeye.
Abigail Chams tutampokea Ijumaa, bila shaka tutakuwa wote pamoja, anaingia na ndege ya jioni, naye pia bila shaka atakuwa na kitu cha kusema hivi kabla ya Jumamosi kuweza kuwa na show kubwa hapa ya kihistoria. Ila kwamba kwa nini Beka hayupo, ni mabadiliko ya kawaida. Na Heroes Band ni bendi kubwa, na kama alivyosema kwa Dodoma, ukizungumzia muziki wa live wanataka kwamba watu wazungumzie Heroes Band afu nyingine zinafuatia. Kwa hiyo Beka kwa sasa hivi hatuko naye kwa sababu moja na nyingine, lakini si kwamba hataonekana. Kwa siku ukimwona hapa Beka sio ukashangaa tena kwa nini Beka yupo. Ila kwa sasa hivi hayupo, kuna shughuli zingine ambazo anazifanya.
Q Chief ni msanii ambaye nashirikiana naye kama nashirikiana na wasanii. That's not very special guy. Kama mngetaka kumtafuta Q Chief, mpigieni simu wenyewe. Mwambie kwa nini hauko na TID? Q Chief is not my wife so that I can yani tuachane labda tu. Come on man, niko na project kubwa, highly paid artist. Tuulizane maswali ya maana. Sasa nataka nimpe nyonyo au ni mwanangu nimpe nini? Haya sasa ndo tunataka tuingiane maungoni.
Karibu. Unaitwa nani, unatokea wapi ndugu yako? Karibu kaka, karibu.
Mipango kwa ajili ya kufanikisha pia kwenye jukwaa wasanii ambao basically wanatoka.
Kweli kabisa, one of the biggest aim is to promote artists from this region, Central Zone, sababu unajua Central Zone inaonekana kama sehemu ambayo kidogo entertainment zinakuwa zinakuja very rarely.
Yes.
Sasa with SGR online, this is the capital city, the government is here, we have enough to deliver. Kwa hiyo wasanii wa Dodoma, this is their platform that they have been waiting for years waonekane. Mimi kweli, mimi ni connection ya kupeleka sehemu. I've been doing that. Wasanii wengi wamepitia kwenye bendi yangu, akina Ommy Dimpoz, Steve R&B, Abubakari Mzuri, eh? Kina Bill Nass, they all trained with me na ndo nimewaweka kwenye platform na wamejulikana. Mara ya kwanza nimempeleka Bill Nass kwenye interview Clouds FM, anaambia, "Baba, siwezi kuongea, mate amekauka." Kama nitakufua mtoto mdogo, hebu ongea wewe. Eh, mate amemkauka. He was scared, alipata kama kigugumizi. Nikamwambia, "This is Clouds FM, one of the biggest radio in the country and Central Africa. So what you need a promotion? This is your platform, toka hapa." Unaona, maana Nandy akamsikia hapo hapo akamkiss. Unaona tena, that's how it works. That's how it works when you connect with TID. Umenielewa? Yaani pillars niko nazo nyingi sana with this band ambayo tunafanya pia LP, I mean EP.
EP.
EP yetu tutaizindua mwezi wa 9.
Ah, hiyo inatoka
Lakini wacha niwaambie because we need to tell them we've been working very hard.
sawa.
Mimi sijakuja Dodoma huku kuhesabu milima. I came here to work. And by working it means I have to deliver a unique quality international performance. Sababu huku Dodoma ndo kuna wale watu ambao mimi wakati TID natoa Zeze, I was TID, sasa hivi ni TID fulani babu, lakini whatever. Mimi na I'm telling you right now, hawa watu ambao sasa ndio wako kwenye government sasa hivi, hawa matajiri ndio wateja wa mziki huu wa live band, ndio watu wamesikiliza huu mziki huu, mawaziri. Huyo mwana FA mwenyewe alikuwa fan wangu mimi, waziri, naibu waziri alikuwa fan wangu kabla hajatoa mziki, na aliniambia, "Bwana tu tukarekodi, tutaenda kurekodi." Naita ile beat aliyotoa nyimbo yake ya kwanza, it was my beat. So alimpiga kamba gani Boni Love akaichukua ile beat yule jamaa. Ah, jamaa noma yule wewe.
Ngoma gani hiyo?
Zile itakuwa vipi? Itakuwa vipi? Ile beat ilikuwa yangu kabisa. Sema fresh tu kwa sababu mwanangu kausheni, msimwambie bwana.
Yes.
But that's how it works.